Mtazamaji, karibu kwenye moja kati ya vipindi ambavyo tunaendelea kukurushia kutoka hapa katika maonesho ya 48 ya biashara hapa katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke. Mimi naitwa Jackson Sekiete, niko tena katika eneo langu la kujidai ambalo nimekuwa nawe kwa mfululizo sasa, na bado tunaendelea kuwa pamoja ndani ya viwanja vya Sabasaba na katika maonesho haya kwa ujumla. Karibu sana mtazamaji. Niko Mati Super Brand Limited, wataalamu wa utengenezaji wa vinywaji changamshi hapa nchini Tanzania, lakini soko lao limekuwa kubwa nje ya bara la Afrika pia imeshafika huko, lakini Afrika ikiweko Afrika Kusini kule, Afrika ya Kati na Afrika Mashariki, basi wanajua vinywaji vya Mati Super Brands Limited viko vya namna gani. Karibu sana, niko na ndugu yangu hapa Gwandumi Mpoma ambaye yeye meneja mauzo na masoko kutoka katika kampuni hii ya Mati Super Brands. Niko naye hapa tukizungumza mawili matatu, lakini kubwa zaidi ni kukuelezea kuhusiana na vinywaji vyetu. Umekuwa ukisikia wateja mbalimbali, wananchi walioingia Sabasaba wamechangamshwa kwa kiasi gani? Bwana, Sabasaba imetikiswa na Mati Super Brands. Mpoma, karibu sana kwenye kipindi kwa siku ya leo brother.
Asante sana, asante sana.
Tumeona wateja wenu wapya na wa zamani ambao wamekuwa wakinywa huko na wengine wapya ambao wako katika viwanja vya Sabasaba wamezungumzia vinywaji hivi kwa uzuri sana.
Sawa sawa.
Lakini tukatamani leo pia watazamaji, lakini wateja wenu ambao wanawasikia na kuwatazama sasa wasikie kwenu na nyie mnawaahidi nini na kuambia kitu gani, kwa sababu maonesho yanakwenda kuisha, lakini wanatamani kuona namna gani ambavyo wataendelea kupata burudani na uchangamshi ambao walikuwa wanaupata katika viwanja vya Sabasaba. Karibu sana Mpoma.
Asante sana. Sisi Mati Super Brands Limited wenye makao makuu mjini Babati mkoani Manyara tumejipanga kwa ukubwa kuhakikisha kwamba kile tulichokifanya Sabasaba na kile ambacho tulikuwa tunafanya kabla kinaendelea, na kwa sababu wengi wamepata taarifa sahihi za ukweli na zenye uhakika kuhusu bidhaa zetu na kuhusu kampuni yetu, kwa hiyo na sisi pia tunaenda kuboresha huduma zetu. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba shughuli kubwa tuliyoifanya hapa Sabasaba isiishie viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Kilwa Road, bali viendelee, wawe na uhakika.
Ndio.
Nadhani tumetoa mawasiliano kwa watu wengi sana, lakini hata wanaoangalia sasa hivi nadhani wanazipata namba zetu ambazo nilisema huko nyuma ni hotline, na mtu yoyote akipiga basi atatimiziwa kile anachohitaji kwa wakati, kwa haraka sana, popote alipo ndani ya Tanzania. Lakini hata kwa wale ambao wako nje ya Tanzania tumekuwa na wepesi sana wa kuweza kushughulikia hoja zao. Na kama nilivyoeleza mwanzo, sisi kwa ufupi labda vinywaji vyetu nijaribu kugusia tena ili watu wajue na tuko wapi.
Safi. Na ndio.
Kuwakumbusha tu watu kwamba hii ni Said Pineapple Flavored Gin.
Safi.
Hii kinywaji pendwa kabisa, kina ladha ya nanasi. Kati ya vinywaji ambavyo vinafanya vizuri sana sokoni. Wateja wote tunaofanya nao biashara hii nadhani mambo yao yanaenda safi sana. Kwa hiyo tunawashauri wale wote walioweza kuonja, walioweza kupita wakapata taarifa, waliopata mawasiliano yetu, hebu waingie kwenye shughuli. Sio kunywa tu kwa wale wanaokunywa, lakini tunawashauri wafanya biashara kwamba deal iko katika Said Pineapple Flavored Gin.
Wajaribu hii fursa.
Hii fursa ni kubwa sana. Kwa hiyo waje tufanye nao biashara na waweze kusonga mbele, kwa sababu nilisema sisi ni wabunifu na tunaendelea kubuni vitu vipya na kusonga mbele kila siku. Kwa hiyo kwa kufanya biashara na sisi, maana yake nao watasonga mbele, wanaingia katika kundi lile la ubunifu.
Na kuna kitu Mpoma nimekiona hapa kwa hii chupa ya Said. Bwana, kuna nyota hapa. Nyota ziko 5. Hivi najua unajua tafsiri ya kuwa na kitu ambacho ni nyota tano. Nyota tano. Ukiambiwa bwana unakwenda kwenye hoteli ya nyota 5, unajua huduma yake ikoje. Bwana unakwenda sehemu ambayo ni nyota 5, unajua huduma zake. Sasa Said Pineapple Flavor ina nyota 5. Ikiwa na tafsiri kwamba hii si ya kitoto, maanake ladha yake ni zaidi ya vile ambavyo wewe unafikiria. Na usiogope kwenye chupa kama hii, iko chupa za namna tofauti tofauti, sio Mpoma?
Yes, nilisema mwanzo kwamba Said Pineapple Flavored Gin inapatikana katika ujazo huu wa mililita 200, lakini pia mililita 250 kwenye chupa ya glass na mililita 750.
Safi.
Kwa hiyo watu waje tufanye deal.
Naam.
Strong Dry Gin pamoja na kwamba ipo katika chupa ya mililita 250 ambayo wengi wameiona na kuonja, lakini pia tuna mililita 750. Hii kama Said ilivyo, hii ni dry gin ambayo imetokana na mchanganyiko wa maji safi na malighafi zinazotokana na mimea asilia. Bei nafuu kama ilivyo kwa Said Pineapple, lakini nayo ni bora kwa wanywaji, ni laini, haina mning'inio wa ziada, haina harufu mdomoni, na kwa upande wa biashara nayo ni deal, ni habari ya mjini.
Kwa wafanyabiashara tunawahamasisha waje Mati Super Brands Limited waweze kuchukua hizi bidhaa na kuweza kuziingiza sokoni ili nao waweze kukua kama sisi tulivyo.
Yes.
Mati ni pana kama nilivyosema.
Ndio.
Zaidi ya hii strong dry gin pia tuna kinywaji kingine nitaka kwa ufupi pia niwaelekeze wateja wetu. Hii inaitwa Tai Original Potable Spirit. Hii kinywaji tumeiongelea huko nyuma, lakini ina sifa ya kipekee kabisa kwa sababu ina ladha nilisema ya mnanaa.
Mnana.
Mnanaa ambayo kwa Kiingereza tunaita mint. Na mint tunaijua eh?
Ndio.
Kinywaji inakuletea kidogo fulani kama kofta hivi, kama wengine wanasema pipi kali na harufu nzuri ambayo mtu ukimwata anaweza akaomba kwamba naomba nipumulie, ya ili apate tu ile flavor.
Yes. Pipi, kama pipi kali fulani hivi.
Hii ni Tai Original Potable Spirit.
Ndio. Safi.
Kuna vinywaji vingi vyenye labda flavor kama hii, labda vyenye ladha kama hii, lakini tukiongelea ubora tunaiongelea Tai Original Potable Spirit katika Tanzania.
Ndio.
Ni kinywaji kilichochanganywa vizuri kwa mitambo ya kisasa,
Ndio.
maji safi yaliyochujwa zaidi ya mara tatu na malighafi bora kabisa zitokanazo na mimea asilia na spirit iliyotokana na miwa lakini iliyochujwa vizuri. Ni kinywaji ambacho ukinywa unachangamka kweli kweli vizuri kabisa, na tunasema unapaa kibabe kama alivyo Tai mwenyewe, lakini haikuachii mning'inio wa ziada.
Yes. Asante. Nilikuwa kuna kitu nataka niongezee tu kwa mtazamaji. Mnajua sifa za tai. Mnajua sifa za tai. Ukiangalia hata kwenye bendera ya Marekani, nchi moja kati ya nchi kubwa duniani zenye uwezo mkubwa zina tai. Sasa usione picha ya tai ukaichukulia poa. Kwa hiyo Tai original manake ni unapaa kibabe.
Kibabe.
Na tai ni mbabe.
Sawa sawa.
Hamnaga mnyama ambaye tai anashindwa kumbeba. Kikubwa ni wewe tu kuchukua hatua na kuitafuta Tai original, nawe uwe kama tai. Bwana, nimependa kitu kimoja katika hapa. Harufu yake ni ya minti.
Ni ya mint.
Na tunafahamu harufu ya minti ikoje. Kwa wale ambao wamejaribu, okay, tunasema sema pipi kali, lakini hii inawezekana ni zaidi ya pipi kali kwa sababu imechukua vitu ambavyo ni natural, halisia kabisa.
Ya, ni nzuri, inavutia. Iko zaidi ya vikae. Yes. Yes, na huwa tunawauliza wateja wetu, unataka kupaa kama tai?
Ndio. Ndio.
Unataka kupaa kama tai? Ya, tunasema paa kibabe. Kwa hiyo karibuni sana, na kwa wale wafanyabiashara pia bei zetu ziko rafiki sana, watapaa kibabe pia, kwa sababu lazima watapata faida na lazima watasonga mbele katika biashara zao.
Ndio. Watapata. Safi.
Tuliongelea pia Strong Coffee.
Wow.
Hii ni kinywaji strong, ni potable spirit nayo, lakini hii ina ladha ya kahawa. Nadhani kwa walioionja wameiona harufu yake nzuri, ladha yake nzuri, unachangamka lakini unakuwa unakunywa kahawa. Kwa hiyo tunawashauri wanywaji wanaopenda ladha ya kahawa pia waendelee kuitumia Strong Coffee ambayo nayo haitofautiani na zingine katika deal za biashara. Ni kinywaji ambacho mtu akifanya biashara na Mati Super Brand basi naye anakuwa mpana kama Mati, kwa maana ya kwamba faida zake, biashara zake itaendelea kukua kila muda pale ambapo tunakuwa pamoja. Katika bidhaa zetu nilizozitaja pia tuna Tanzanite Premium Vodka, tulishaiongelea sana.
Ndio.
Sasa habari nzuri kwa watu waliotembelea na wale waliokuwa wakitufuatilia na kutusikiliza ni kwamba sisi Mati Super Brand hata baada ya maonyesho haya tunapotoka tunaenda kuboresha sasa huduma zetu kulingana na mrejesho tulioupata kutoka kwa wadau wetu, wateja wetu waliotembelea, lakini wengine waliotupigia simu, wengine tulioongea nao moja kwa moja, kwamba Mati Super Brand inapatikana nchi nzima.
Na wateja wenu. Sawa.
Ukienda katika mikoa yote ya Tanzania, bidhaa za Mati Super Brand utazipata.
Nikwambie tu mtazamaji ni kwamba ukipata nafasi umeenda bondeni Afrika ya Kusini, usisite tu utakapoingia labda klabu hivi au ukaingia kwenye baa kubwa kubwa hivi, ulizia tu bwana, mna Strong ama mna Tanzanite, vinywaji kutoka Tanzania, huenda ukaviona pale na huenda wakawa wako navyo, labda tu katika upangaji uvione, lakini ukawauliza na wakakwambia ah, imeisha, lakini ngoja tukuagizie. Kwa usisite ukienda Afrika Kusini, kwa sababu tayari soko liko huko. Nikwambie tu mtazamaji, hii ni fursa ya biashara. Unaweza ukawa sio mnywaji wa pombe hizi ama sio mnywaji wa kinywaji hiki changamshi, lakini wewe unaweza ukaja ukafanya biashara na Mati Super Brand ukapaa kibabe, kwa maana kwamba ukapata faida kubwa zaidi, nawe ukawa mpana kama Mati Super Brand. Tunatia nanga kwenye kipindi chetu kwa siku ya leo. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Nilikuwa naye Gwandumi Mpoma ambaye yeye ni meneja mauzo na masoko kutoka Mati Super Brand Limited. Nikushukuru brother, asante sana.
Asante sana, karibu tena.
Sisi tunapaa kibabe bwana.